Muungano wa madaktari nchini KMPDU leo usiku utasimamisha huduma za dharura za afya zinazotolewa na madaktari katika hospitali za rufaa. Ingawa mgomo unaendelea, mtazamaji, ni kwamba madaktari walikuwa bado wanatoa huduma za dharura. Sasa huduma zote zitasitishwa. Hii ni baada ya serikali kutishia kupunguza mishahara ya madaktari wanafunzi pamoja na fidia za madaktari kwa jumla. Kufikia sasa KMPDU na Wizara ya Afya bado hawajaelewana ili kutatua masuala yaliyopo, huku mgomo huo ukiingia siku ya sita. Haya yanajiri huku Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akitangaza kuwa atawapa kazi madaktari wanafunzi kuanzia mwezi wa Aprili, jambo ambalo KMPDU wanasema hawatasubiri kwani wanafunzi wengi wanateseka. Kwa upande mwingine, muungano wa matabibu nchini KUCO umetishia kuandamana siku ya Jumatatu.
Sadly, when they dig in, we have to dig in too. And then the poor Kenyans who have to suffer for the belligerence of the Minister of Health. So we are really apologizing to Kenyans that they might have to wait a little longer for the solutions to be found, because the government that they put in place itself has gone on strike, itself has ignored the court orders that themselves sought.
Our strike is fully on, and I must say today we have escalated because the critical services that were being offered in Kenyatta National Hospital, now the doctors have left. In the Moi Teaching and Referral Hospital, also the doctors have left. But the biggest concern that we had in this meeting is that as the meeting was progressing, we had in our possession a circular that is purported to come from the SRC that is reducing the salaries of our medical interns by 91%. We are also perturbed to realize that SRC is in the process to reduce salary of doctors, that is a call allowance, across the entire country. And therefore we are seeing that we may be in this strike for long.